Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Bwana, leo nipo zangu pande za Ubungo hapa, kama unavyoweza kuona hapa nilipo ni stendi ya zamani ya mabasi ya Ubungo, ndio ilikuwa hapa, ambapo kwa sasa kuna mega multi-billions of dollar and money or Tanzania shillings project ya East African Commercial and Logistics Center ipo hapa, na leo hii ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7, ni siku kama 7 hivi kuelekea grand opening yeah, kwa sababu itafunguliwa tarehe 2, kwa hiyo ni kama takriban siku 7 kuelekea grand opening. Yep. Lengo la kuja hapa leo nataka nikuoneshe what is going on here katika multi-billion project hii hapa ambayo inahusisha ni zaidi ya mall tunaweza tukaita. Hiki ni kituo cha uwekezaji ama senta ya uwekezaji na biashara hapa East Africa, ambapo utaweza kuona humu ndani kuna maduka mengi mengi sana na kwa bei nafuu. So ungana nami mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Oho, kwanza nilitaka kusahau, nakupa sekunde 2 kama bado haujalike mpaka kufikia hapa, click like button hapo left side. Ehe, asante. Lakini pia click subscription button right side. Yeah. So twenzetu ndani tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika jengo hili la kituo cha uwekezaji. Ehe, tukianzia na hapa, ehe, nini hapa panaitwa ground floor. Yeah, na ufunguzi mkubwa utafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8. Kama unavyoweza kuona ni sasa hivi panafanyiwa tunaita nini? Maboresho kidogo. Yeah. So kwa hivyo swala la ulinzi limezingatiwa kama unavyoweza kuona.
Unachukua video hapo? Mbona mimi umenichukua?
Hapana, sijakuchukua.
Nenda naye. Pita. Pita pita tu, pita, usivue mkanda.
Yes, so kama unavyoweza kuona hapo ni swala la security. Limezingatiwa sana hapa, na hapa ndio mapokezi kama unavyoweza kuona. Yapo pakiwa bado panaendelea kutengenezwa. Na kwa hapa hivi kama unavyoweza kuona ni tunasema ni ramani nzima ya hili jengo linavyotarajiwa kuwa mpaka kufikia sasa hivi ni asilimia 99.99 limekamilika, ni bado tu nukta liweze kutimia zaidi. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hii ndio ramani nzima ya jengo letu hili la kituo hiki kikubwa cha biashara na masala kama hayo. Yapo unaweza ukaona hii ni multi-billion project here in Dar es Salaam and Tanzania. Yep, na hapa nilipo ni ground floor, unaweza ukaona the view pakiwa panaendelea kufanyiwa tunaita nini, mapambo na maboresho kwa ajili ya grand opening ambayo itafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8. Yep. So kama unavyoweza kuona hivi ndivyo jengo ambalo linafanania. Kwa hiyo hapa ni multi-billion project. So karibuni sana muweze kuwekeza hapa, kufungua maduka na mambo mengine kama hayo. Gharama yake ni nafuu sana. Gharama ya kuweza kuwekeza hapa ama kuja kufungua duka hapa ni shilingi milioni 1 inaanzia. So karibuni sana hapa Ubungo, stendi ya zamani. Yeah, so unaweza ukaona parking ipo ya kutosha sana. So twenzetu, hii hapa ni ground floor kama unavyoweza kuona, na hii ndio view yake. Yeah, unaweza ukaona watu wa NMB nao wamejichukulia eneo. Yeah, hiyo ni ground floor, na mlifiwa kwamba ina uwezo wa kuchukua zaidi ya maduka 1000. Yeah, 1000. So twenzetu huko kama unavyoweza kuona hapo, unaweza ukakaa ukapumzika. Yeah, mambo kama hayo tulikuwa tunayaona katika nchi kubwa kubwa kama vile Dubai na maeneo mengine, lakini sasa hivi yamefika Tanzania. Yeah, kama unavyoweza kuona hii ni zaidi ya mall. Sasa mkaona nyinyi wenyewe mnaweza mkaniambia kwa namna gani inafanania, kwa namna gani inafanania. Unaweza ukaona hii ni supermarket kubwa sana ambayo ni inasema hapa 1000 daily product plus daily product inapatikana hapa. Aha. Kwa karibuni sana, karibuni sana Ubungo. Watu wakiendelea kufanya setup za hapa na pale, muweze kuja kufanya shopping. Lakini yeah. So usiwaze kuhusu swala la parking utakapofika katika eneo hili. Usiwaze kuhusu swala la nini tunaita, kuhusu swala la security utakapofika katika eneo hili, kwa sababu security imezingatiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Kama unavyoweza kuona pale mbele nimepita, nimeskaniwa. Ya una scan then ndio unaingia. So ni jambo ambalo zuri sana na linapendeza. So tuendelee kutembea tembea humu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana humu. Naambiwa itapatikana maduka ya kila bidhaa unayohitaji wewe. Ya, kila bidhaa unayohitaji wewe, michezo ya watoto itakuwepo, games zile ya, na mambo mengine kama haya. So karibuni sana, unaweza ukaona. Hii ni multi-billion dollar project. Ya. So unaweza ukaona mwenyewe namna gani panafanania. Ya, hapa bado nipo ground floor. Ya. So unaweza ukaona mfano wa samaki huyo hapa. Tarehe 2 mwezi wa 8 panafunguliwa, pana atafungua Daktari Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo karibuni sana. Ya, unaweza ukaona hapo, unaweza ukafika na watoto wako mkaja mkapumzika. Ya, ni unyama sana. Sio? Wenzetu. Wenzetu. Aha. Mnakaribishwa wote kuja kuchukua frame hapa ili muweze kufanya biashara. Ya. 1000 plus daily product wanafungua na wao duka lao hapa. Kwa hiyo ni unyama sana, unaweza ukaona. Yeah. Lakini humu kuna access za mambo za ngazi za umeme kama hizi elevator zipo. Lakini pia kuna ngazi za kawaida na kuna lifti. Kwa hiyo wewe unaweza ukafika na wala usiwaze kuhusiana na huduma hizo. Yeah. Unaweza ukaona ni maduka mengi mno yanatazamiwa kufunguliwa humu, ni mengi mno. Yep, lakini gharama yake kama nilivyokuambia ni shilingi milioni 1 kuanzia. So ni nyama sana, na bado maeneo mengine hayajachukuliwa. Kama hapo unaweza ukafika ukadaka na wewe eneo lako. Yeah. Kwa mabro ambao mko diaspora, hii ndio fursa sasa, karibuni muweze kuja kuwekeza huku Bongo. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinatumiwa na havijafika. Kama vile gadgets. Kama vile gadgets hakuna sana. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkafungua maduka ya kuuza kamera. Kamera hizi ndogo ndogo tu, ma GoPro haya Bongo tunapata tabu kuyapata. So karibuni, sehemu kama hizi ndio sehemu za kuja kuwekeza vitu kama hivyo. Ukaja ukafungua duka lako hapa, yeah, itakuwa unyama. Itakuwa unyama sana. Unaweza kuona maduka, ni maduka zaidi ya 1000 unaambiwa. Hizi frame zote zinakusubiria wewe. So karibuni sana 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 hapa Ubungo. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, mnaweza mkaja mkawekeza mkafungua maduka ya gadgets hizo GoPro, DJI na zinginezo. Kama huyo hapa naona ameshajiongeza Syntech, House of Heating Element, yeah, na mambo mengine. Kwa hiyo unaweza ukafika ukafungua, hauwezi kukosa wateja kwa sababu hizo bidhaa kama nilivyokuambia Bongo ni adimu. Yeah. Hata accessories zake pia ni adimu. Kwa hiyo unaweza ukafika ukafungua hizo accessory, hayo maduka ya accessory kama betri za hizo kamera ukaja ukauza. Ya, fungua fika hapa. Kwa hiyo ngoja tuendelee ku explore. Aha. Kwa kutumia lifti sasa tuende katika floor ya pili tuone nini kinapatikana huko. Lakini for sure, kama unavyoweza kuona ni unyama sana. Yeah. Ni unyama sana kwa hii mall. Kwa kama nilivyokuambia kuna usafiri wa aina tatu: lifti, ngazi za kawaida na ngazi za umeme. Kwa hiyo yote nakusubiria wewe tu uweze Uweze kufika na kunini. Yeah, so twenzetu katika floor ya kwanza.
Umepata?
Hapa. Yes, so unaweza ukaona hii hapa ni floor ya kwanza. Aha, ambayo nayo pia baadhi ya watu wamechukua fursa na kuendelea na wameanza kuhamia. Unaweza ukaona ya hapo unaweza kupata home utensils na vitu vingine kama hivyo hapa kwa bei rahisi sana ya humo. Lakini pia kuna miamvuli, kuna vile vyupa ni unyama sana. So karibuni sana, unaweza ukaja hata kufanya shopping hapa, ni bei rahisi sana. Hapa duka la nguo kama unavyoweza kuona. Aha. Yeah, so na pale ni Mr Quality Clothes na maduka mengine. Kwa hiyo karibuni sana. Posh Doll Boutique. Yeah. So East Africa is waiting for you. Hapa ni Himalaya International Limited, hao ni wauzaji wa mabegi kama unavyoweza kuona. Huu ni unyama sana yani. Yeah, this huge market. Yeah, unaweza ukaona. Hapa ndio ground floor kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kama nilivyokuambia ndugu zangu mabro ambao mko diaspora, sasa hivi Tanzania sio kama vile ambavyo mliiacha. Tanzania sasa hivi ipo katika next level. Nadhani hiyo wenyewe mnawezekana mnajionea hapa namna gani palivyokuwa amazing sana. Yeah. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni muweze kuja ku explore, kuweza kuinvest tunasema. Ili mambo yaende vizuri sana. Tafuteni madolari, piga boxi, njoo uinvest nyumbani. Kama nilivyokuambia kwamba nyumbani sasa hivi kumenoga na kuna fursa nyingi za wewe kufika ukaja uka explore. Ukaja uka explore na ukapiga pesa. Yeah. So hii ni mojawapo ya kitega uchumi tunaweza kuita. Hii tunaita kama ni kitega uchumi. So angalia wenzako wamechukua fursa hizi hapa. Unyama sana. Karibuni sana. Yeah. Twenzetu tuka explore in details tuweze kuona zaidi mambo gani yanapatikana katika maeneo haya ya Ubungo. Mimi nitapaita Ubungo, kituo cha biashara na uwekezaji. Unaweza ukaona watu wanachukua vitu kutoka China wanaleta hapa, unakuja unauza. Yeah. Hivi vyombo. Sawa. So unyama sana. So niandikie hapo kama wewe wakati upo Tanzania mambo haya yalikuwepo au ndo yameibuka sasa hivi, ma malls makubwa makubwa kama haya yalikuwepo enzi zako. Niandikie hapo chini kwenye comment, na nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. So hii bwana ndo Tanzania mpya inavyoonekana, na hapa ndio kituo cha kimataifa cha uwekezaji Ubungo. Yeah. Maduka mengi ya unaweza ukafika ukaja ukachukua na wewe frame yako. Chukua na wewe frame yako, na hii huku katika first floor hii hapa ndo view unaweza ukaona. View katika first floor. Hii ni Ubungo ya zamani. Unajua Ubungo ya zamani ile ndo hapa sasa. Je, nikwambie wewe ungefika hapa sasa hivi usingepotea. Ukifika hapa sasa hivi huwezi kupotea. Sasa hivi Ubungo ndo hii hapa ambapo ulikuwa unapanda Hudi, Abudi na mabasi mengine, ndio hivi inavyoonekana. So twenzetu tuendelee ku explore katika jengo hili ili tuweze kuona mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa.
Kwa hiyo ukiwa unatokea Kimara utapanda mwendo kasi moja kwa moja utashuka kituo cha Ubungo, unakuja kwa upande huu. Ukiwa unatokea mjini Kariakoo utapanda mwendo kasi moja kwa moja utashuka kituo cha Ubungo, unakuja uelekeo huu hapa. Hapa na kuna hili daraja ambalo unaweza ukavuka ukaenda upande huu. Hiyo ndio Ubungo. Na grand opening kama nilivyokuambia itafanyika tarehe 2 mwezi wa 8, ni siku 7 kutoka leo, kutoka siku hii ambayo video inarekodiwa ambayo tarehe 26. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 8 tunafanya grand opening. Ya hii ni view fulani. Kwa karibuni sana muweze kuja ku explore in details, kuja ku invest, kuja kufanya shopping na mambo mengine kama. Ngoja tuende juu tuweze kuona juu inatuofa nini hii Ubungo. Kama nilivyokuambia gharama zake ni nafuu sana. Duka linaanzia milioni 1, ambayo milioni 1 hata Kariakoo inaweza usipate frame. Yeah, now I trust you. Kariakoo unaweza usipate frame kwa milioni 1, lakini hapa duka linaanzia kwa milioni 1 kama unavyoweza kuona. View hapa ya second floor. Unataka nini? Hii ndio view ya second floor. Yeah. Na hii hapa ni LD kubwa ambayo imefungwa hapa na ufunguzi wa awali imeandikwa pale utafanyika lini. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio Ubungo. Yeah. So tuendelee mbele tuweze kuona kunapatikana nini. Lakini kutakuwa na maduka ya kahawa hapa, mikahawa itakuwepo, cafe shop zitakuwepo, milk tea itakuwepo, yani kila kitu, na kuna huduma hata mariwato zipo. Yeah, kwa hivyo ukifika hapa hauwezi kuwa na tunaita nini ile kuwa bored. Yeah, so twenzetu. Unaona maduka yote yanakutaka wewe uweze kufika na kuweza kupanga huko. Yeah. Naona hizi frame hizi zote. Kwa hiyo kama uko Tanzania bado, uko East Africa, uko West, uko wapi unahitaji kuja kuinvest hapa Ubungo, hata nyinyi ambao mko mbali mabro kutoka sehemu mbalimbali, basi karibuni. Ya hapo mje kutujazia hizi frame. Kwa sababu frame unaambiwa hapa ni zaidi ya 1000 inasadikika. So ni jambo ambalo linahitaji watu waje kufanya biashara hapa. Yeah. Ni hatua kubwa sana kwa sababu Ubungo kama tunavyojua zamani ilikuwa ni stendi ya mabasi, lakini sasa hivi ni hiyo hapo. Unaweza kuwa ni kituo kikubwa cha biashara, ni zaidi ya mall. Sijui kama Afrika Mashariki ipo kama hii, kama kuna wengine wako maeneo mengine waniandikia hapo. Mall kubwa zaidi ya mall Afrika Mashariki kama ipo. So unaweza ukaona hii hapa ni second floor. Unaweza ukaona kuna kama nilivyokuambia elevators hizi hapa unazoona, ngazi za umeme. Kama upendi utatembea humu au kwenye ngazi za kawaida au kwenye lift. Yeah. Nyama sana. This is Tanzania for you. This is Ubungo, kituo kikubwa cha biashara na masala ya logistic. Yeah. Unaweza ukaona spare part dealers wanapatikana. Kwa hiyo lakini alama za tahadhari kama nilivyokuambia hazijaachwa katika jengo hili. Unaweza ukaona hapa wamekuwekea kabisa tahadhari, remind katika ukumbusho, hauruhusiwi kupanda hapo juu. Tafadhali linda maisha yako, usije ukapanda hapa ukaruka, kwa sababu chini ni mbali kama unavyoweza kuona kule. Yeah, so wamekuwekea alama ya tahadhari. Yeah. So ni jambo zuri sana kuzingatia tahadhari za walaji ama watumiaji. So twenzetu katika floor ya mwisho, pengine floor ya tatu, tukaone ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Yeah, this is Ubungo for you. Leo nimeamua niwalete ndani kabisa na upande huu huku ili nyinyi wenyewe muweze kuona maduka, frame zilivyokuwa nyingi na mnahitajika kuja kufanya tunaita nini, uwekezaji hapo. So ukaona hayo maframe, Unaweza ukaona frame mpaka kule, yeah, mpaka kule, unyama sana, yeah. Sijui kama Afrika Mashariki Ipo nyingine kubwa kuliko hii, sijui kwa sababu sijatembea. Kwa kama umetembea katika miji ya Afrika Mashariki mikubwa, Dar es Salaam, Nairobi na Kampala, drop your comment hapo chini tuweze kuona kama pia inapatikana mall, kituo kikubwa kama hiki cha uwekezaji. Hii sio mall, hiki ni kituo cha uwekezaji. Ya, ndani yake kuna maduka mengi sana. Yeah. Mengi sana. So, yeah. So cha msingi kile kile nilichokuambia kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Unaweza ukaona. Karibuni sana. Kama nilivyowaambia kwamba kuna vitu ambavyo ni tunapata kwa tabu Tanzania, kama hizi kamera hizi. Kamera hii GoPro mimi nimehangaika kuitafuta Tanzania, Dar es Salaam, kitovu cha biashara, lakini zilikuwa hazipatikani. Kwa hiyo nyinyi mliokuwepo diaspora mnaweza kuja kufungua duka la gadget hapa mkoa dealers na cameras hizi. Issue ni promotion tu, watu watanunua kamera hizi GoPro, action camera, vifaa vyake vipatikane hapa Dar, na ningependa vipatikane hapa Ubungo. Yeah, kwa sababu hizi ndio maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkachukua frame mkaweka gadgets, watu tutanunua. Ma content creator wako wengi, lakini kamera hazipatikani. Maduka machache yanayouza Dar es Salaam, na wanauza tu kwa uchache, hata hivyo vifaa havipatikani. Kwa hiyo ikikuharibikia tena inakuwa shughuli. Kwa hiyo fanyeni hivyo ambao mnaweza, mnatazama video hii na mnajiweza kiuchumi, basi fanyeni hivyo, mturahisishie sisi. Chukueni vitu China hapo, GoPro wako China, wako Marekani, wako UK, chukueni leteni hapa Bongo, watu tuweze kununua. Yeah. Hapa Bongo watu tuweze kununua. Aha. Tuweze kununua. Yeah. So ngoja tuingie katika lifti twende juu. Tuone juu kuna tofa nini. Yep, tuende juu. Tuone juu kuna tofa nini. Yeah.
Level 3.
Sasa hii ndio nini ya tatu. Sasa hizi hapa nani parking. Nimeshachukua kibali kwa Idrisa. Miembe nije ni shoot. Shukrani. So kama unavyoweza kuona huku ndo parking kama nilivyowaambia, parking zipo za kutosha. Kwa hiyo ukifika kituo cha uwekezaji hiki cha biashara na logistic hapa Ubungo, usihofu kuhusu parking. Parking ipo ya kutosha kama unavyoweza kuona, hiyo yote ni parking lot. Unaweza ukaona, yani hapa ni wewe tu na gari yako, usiwaze kabisa kuhusiana na parking. Yeah. Karibuni sana. Karibuni sana Ubungo. Hapa niambie yanakaa magari mangapi hapa? Magari ni mengi yanakaa hapa. Kuanzia kule kote mpaka huku. Yeah. So kwa leo nilikuwa hapa Ubungo. Karibuni tena Ubungo, karibuni Dar es Salaam. Mimi naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Hiki ndio kituo cha uwekezaji Ubungo.